Tunakuja kwa Hamisi Uchuro ambaye ni kipofu wa macho, lakini pia mke wake pia ni kipofu. Yote hii kwa ajili ya kurudisha shukrani ama kutoa sadaka kwa jamii. Tuko na CEO Diamond Platnumz.
Niliwapata kuona kupitia kwenye kipindi cha Wasafi TV kinaitwa Kwetu.
Ndio.
Na katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikasema japo kuna haya mambo ya corona, lakini kwa tahadhari, lakini pia sehemu ambazo kidogo naweza kuchangia na mimi nikachangia katika kusaidiana.
Ndio, ndio. Mm. Sawa sawa.
Sisi ni Watanzania, lakini ukiacha hivyo pia sisi ni vijana, lakini ukiacha hivyo pia hususan katika mwezi huu na Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwamba sio lazima uwe na kikubwa, hata ukiwa na kidogo katika mwezi huu kama unafikiri kwenye kutoa basi ni nzuri.
Mm. Mm.
Na mimi niliona kwenye TV pale nikasema basi na mimi natamani changie, au vipi bwana?
Mm.
Ndio nilikuwa nimekuja leo.
Alhamdulillah. Ndio.
Nilikuwa nimeletea hapa kodi ya miezi 6 ya kulipia hapa.
Ndio bwana.
Lakini pia nimeletea la kidogo kuwasogeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amina rabbil alamin.
Na pengine kama itafika mpaka vitu vingine vya sikukuu labda kuwasogeza hapa na pale. Naam.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini licha ya hivyo pia ni vizuri tunajua kufahamiana, pengine kuna leo kesho na kesho kutwa.
Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja, ni mwezi uliojaa wingi neema.
Pengine kuna jambo nisiweze kulifanya leo, labda kuna lingine nikaweza kulifanya hata kesho. Na mimi nafahamiana na watu tofauti tofauti.
Basi tuitumie ipasavyo nafasi hii, nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele ya milango ya pepo.
Lakini pia niliamini pia kufika kwangu hapa kutowaonesha na watu wengine pia. Na inaweza jambo siweze kulifanya mimi akaweza kulifanya mtu mwingine.
Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lengo moja tu, la kutufanya tuwe wacha Mungu.
Nikasema ni vizuri japo kipindi kilifika kupitia kipindi mimi niliona, lakini nikasema na mimi nikifika kupitia mimi wengine pia wataona.
Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa
Sawa sawa.
Au vipi bwana?
katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi
Sisi wenyewe kwa wenyewe ndio kushikana bwana.
Ni kweli kabisa.
Mungu.
Sisi ndio kushikana, na kila mwanadamu
Ramadhani Mubarak.
Mm.
kuna wakati mwingine tunaishi kwa kutegemeana. Fulani atamsaidia fulani, fulani atamsaidia fulani.
Ndio, ndio.
Na mimi na mambo yangu ambayo pia nasaidiwa.
Ni kweli. Ndio.
So katika hili nikasema ja kidogo changu na mimi pia nikifikishe.
Mm.
Hapa nikabidhi. Hapa hivi.
Kwanza natoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwapeni moyo wa upendo na moyo wa kututambua ndugu zenu na kuweza kutusapoti kwa hiki. Kiukweli tunashukuru Mwenyezi Mungu awazidishieni zaidi ya hiki ambacho kinachotoka. Lakini pia Mwenyezi Mungu azidi kuwafungulieni kwa sababu tuliokuwa na shida tuko wengi. Muendelee kutusapoti kwa sababu sisi bila ya nyinyi kiukweli hatuna maisha. Maana ukweli lazima tuseme, sisi bila ya nyinyi wahisani mbalimbali bado hatuna maisha. Kwa hiyo muendelee kutusapoti, muendelee kutuhurumia ili na sisi walau kwamba tujione watu katika jamii. Lakini pia sadaka hii umeitoa katika kipindi husika cha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Kiukweli tutatumia kama jinsi ambavyo vilivyokuwa umelenga. Mwenyezi Mungu ndo atakayejua kwamba yani kwa kweli sina cha kuzungumza zaidi ya hiki. Kiukweli nawashukuru sana.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Mimi kiukweli sio mtaaji, lakini katika namna moja au nyingine basi siku yoyote sisi ni familia tena tumekuwa.
sana kwetu kwa kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja, ni mwezi uliojaa wingi neema.
Kesho nashukuru kwa kuna jambo ambalo nahisi pengine naweza kuweka mchango wangu au kama sikupita mimi kupitia hata wadau wengine, basi tusisite kujuzana kupitia mawasiliano yale yale.
Basi tuitumie ipasavyo nafasi hii, nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele ya milango ya pepo.
Na panapo uwezekano basi sisi tukafanikisha.
Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lengo moja tu, la kutufanya tuwe wacha Mungu.
Kama mna tutaweka subira, ndio naweza kusema hilo. Asante sana.
Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ramadhani Mubarak.
Tujiunge waumini, mwadhini akiadhini, tuende misikitini. Haya,